Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baada tu ya msanii Diamond Platnumz kutangaza waziwazi kwamba yeye pamoja na msanii Zuchu basi tayari wamekwisha funga ndoa, na ndoa yao ilikuwa ni ndoa ya mkeka ambayo ilifungwa kwa Shehe Walidi pale Kinondoni, na unaambiwa tayari Zuchu ameshahamia kwa msanii Diamond Platnumz kwa ajili tu ya kuendelea na maisha yao ya ndoa. Sasa baada ya Diamond kuthibitisha waziwazi kwenye mitandao ya kijamii, tulishuhudia ujumbe ambao msanii Harmonize aliamua kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwa ni kama vile anaiponda hiyo ndoa na kudai kwamba msanii Diamond Platnumz ameamua kujifanya kumuoa Zuchu. Yani anadai msanii Diamond hana mapenzi ya dhati kwa msanii Zuchu, ni vile tu hahitaji Zuchu aondoke katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Sasa baada ya msanii Harmonize kuongea masuala hayo kwenye mitandao ya kijamii bana, watu wengi sana wamekuwa wakimsema vibaya na kudai kwamba msanii Harmonize ameendelea kuwa msanii ambaye anapenda sana kutembelea kiki, lakini pia ameendelea kuwa msanii ambaye anamfuatilia sana msanii Diamond Platnumz. Yani akiona msanii Diamond amefanya kitu fulani, basi na yeye ni lazima tu ataanza kutembea na huo upepo. Sasa siku ya leo msanii Alikiba ameulizwa moja kati ya swali na mwandishi wa habari kuhusiana na hii taarifa ya msanii Harmonize, kama vile ameamua kumuingilia msanii Diamond Platnumz katika swala lake zima la ndoa. Bana, Alikiba aliulizwa kutokana na hiyo kauli ya Harmonize ambayo ameizungumza kwamba msanii Diamond Platnumz amemuoa Zuchu kwa ajili tu asiondoke katika record label ya WCB Wasafi. Bana, hizo taarifa yeye anazipokeaje kama msanii Alikiba, na ni msanii wa hapa nchini Tanzania, na ukiangalia Diamond ni msanii wa hapa Tanzania, lakini pia msanii Harmonize na yeye pia ni wa hapa hapa Tanzania. Yeye kama Alikiba analizungumziaje hilo swala? Ni sahihi kwa msanii yeyote kumuingilia msanii mwenzake katika mambo yake ya binafsi? Bana, msanii Alikiba aliamua kulijibu hilo swali na kudai kwamba kitu ambacho yeye anakifahamu, kila mtu ana maisha yake, haijalishi wewe unafanya nini, haijalishi wewe ni msanii wa hip hop, wewe ni msanii wa Bongo Flava, wewe unaimba tarabu, kila mmoja aende na mambo yake, lakini pia kila mwingine afanye masuala yake, kwa sababu ukiangalia kwa asilimia kubwa msanii Alikiba ameendelea kuwa msanii bora sana wa hapa nchini Tanzania. Ukiangalia ni msanii wa pekee ambaye anatoa ngoma bila kufanya kiki, na ukiangalia maisha yake bana, hakuna mtu ambaye anaweza kupata historia kamili ya maisha ya msanii Alikiba. Hata kile kipindi ambacho Alikiba aliachana na mke wake Amina, bana, ulishuhudia msanii Alikiba ni mtu ambaye anafanya mambo kiutu uzima zaidi, lakini pia anafanya mambo yake kwa akili zaidi, yani hapendi sana kiki kwenye mitandao ya kijamii. Sasa akadai huenda msanii Harmonize alitumia kama fursa ili mradi tu atembee na ule upepo, lakini cha ajabu na cha kushangaza msanii Diamond Platnumz hakumjibu, aliendelea kukaa kimya ili mradi tu asiendelee kumpatia followers, kwa sababu endapo msanii Diamond angemjibu Harmonize basi angekuwa mambo makubwa sana, na mpaka leo hii basi hicho kitu kingekuwa kinaongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Alikiba akampongeza sana msanii Diamond kwamba ni msanii ambaye anajitambua sana, kwa sababu ujumbe ambao Harmonize aliuandika kupitia peji yake ya Instagram hata yeye aliuona, na endapo kama ndo yeye Alikiba ameandikiwa vile basi asingeweza kunyamaza. Hivyo basi amempongeza sana msanii Diamond kwamba ni msanii ambaye ana moyo kweli kweli, na akaamua kuvumilia na kupotezea hilo swala, kwa sababu alijua kabisa kama akimjibu msanii Harmonize basi mambo yatakuwa ni mengine, na Harmonize huenda akapata kiki ambayo alikuwa anaitafuta kwa msanii Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Alikiba kudai kwamba msanii Harmonize amekwisha zoea kutembelea kiki na hilo swala ni kawaida yake kabisa? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.